Yes bana, mambo vipi? Hope uko poa kabisa, mfuatiliaji wa vipindi vyetu, endelea kutufuatilia kwa sababu taarifa zote za uhakika unakuwa unazipata hapa na zenye weledi mkubwa zaidi. Siku ya jana bana, tulikuwa katika viwanja vya Leaders Club, moja kati ya sehemu ambazo matamasha makubwa huwa yanafanyika, lakini pia siku ya jana kulikuwa kuna maombolezo ya moja kati ya wasanii wakubwa nguli kabisa kwenye Bongo Movie, nikimaanisha Grace Mapunda ambaye anafahamika kwa jina la Tessa katika tamthilia yake ya Huba ambayo ameishiriki, moja kati ya tamthilia ambazo zinafanya vizuri kabisa kwa upande huo. Lakini pia watu wengi waliweza kushiriki ikiwemo ni wasanii, viongozi pamoja na watu wa kawaida, nikimaanisha wananchi ambao waliweza kufika maeneo yale ili kuweza kumuaga. Moja kati ya watu ambao walifika alikuwepo Mwana FA, lakini pia bila kumsahau mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam nikimaanisha Albert Chalamila na mchungaji kiongozi kutokea pale Kawe anayefahamika kwa jina la Mwamposa. Lakini bwana Mwana FA bana ambaye huyu ni naibu waziri wa sanaa na michezo aliweza kuongea vitu vingi sana, lakini moja kati ya kitu ambacho alikiongea ni cha muhimu kabisa ni kutokana na mfuko wa wasanii ambao utakuwa unawasaidia katika matatizo mbalimbali. Lakini pia ukimsikiliza kwa makini mfuko huu pia hata Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameweza kuhusika na huu wote itasaidia kuweza kutatua shida mbalimbali, lakini pia matatizo kama haya ambavyo yanakuwa yanatokea kwa upande wa wasanii inakuwa inaweza kuwasaidia. Tukaweza kumsikiliza Mwana FA atakachokiongea kuhusiana na kitu hicho, then tutakaporudi tutarudi na kitu kingine.
Tunamuunga mkono Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye alianzisha mfuko wa utamaduni na sanaa unaowanufaisha wasanii wote kwa kuanzisha mfuko wa waigizaji. Tunashukuru kwa mchango wako. Na mimi kama ambavyo umesema ulipotangulia hapa ni kwamba nitahakikisha nasimamia mfuko huu unakwenda kuwa na manufaa, unakuwa mfuko mnene mnene ambao utawanufaisha wasanii wa sanaa za maigizo. Jambo ambalo kwa sasa tunalifanya ili kuhakikisha kwamba tunawarahisishia maisha wasanii, wana utamaduni na wana michezo wa nchi hii, kama ambavyo Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ametuelekeza sisi wasaidizi wake. Kubwa tunalofanya sasa hivi ni kuhakikisha kwamba tuko katika maongezi ya mwishoni mwishoni na wenzetu wa mifuko ya hifadhi za jamii ili kuhakikisha wasanii, wana sanaa, wana utamaduni wanaweza kuchangia kwenye mifuko ya hifadhi za jamii kwa hiari, ili hatimaye kwa sasa wasanii wa nchi hii nao wapate kuwa na mafao. Tuko katika hatua za mwisho, na tukifika mahali ambapo tunaweza kuwaambia kitu cha kushikika, ndugu wasanii, tutawaambia na tutawaelekeza kitu cha kufanya, ili hata kazi ya sanaa inapokuwa imepungua moto wake kwa msanii mmoja mmoja, basi angalau awe anaweza kupata mapato ya kutoka kwenye mafao yake ambayo amejiwekea wakati wote alipokuwa anafanya kazi za sanaa. Kwa mara nyingine tena niwape pole sana. Nawaombea ustahamilivu, nawaombea ushujaa wa mioyo yenu, na tunachoweza kufanya sasa hivi ni kumwombea mama yetu Grace Mapunda ili Mwenyezi Mungu ampokee na muweke mahali pema peponi. Asanteni sana, Mungu awabariki. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe.
Ya, huyo ni Mwana FA. I think umemsikia kwa upana zaidi na kwa ukubwa zaidi kutokana na mfuko huu. Mimi naona itakuwa imewasaidia sana wasanii, lakini pia hata kwa wale watu ambao pia watatamani kuona wasanii wao wanafanya vizuri zaidi. Sio mfuko tu kwenye wakati wa matatizo tu, lakini tumeona Mama Samia kwa sasa hivi amekuwa akiwa bega kwa bega na wasanii kuweza kutaka kuja kuwafanyia mambo makubwa zaidi. Ikumbuke kwamba alishawaahidi kwamba kunaweza kutafutiwa eneo then ambapo hilo eneo litaweza kutumika na wasanii kutokana na vitu tofauti tofauti ambavyo waliweza kwenda kujifunza kutokea nchi mbalimbali. Walienda Korea, wengine walienda Canada, na wasanii wengi wameweza kwenda nchi tofauti tofauti kuweza kujifunza kuhusiana na swala zima la movie. Lakini pia Mwana FA aliendelea kwa kusema kwamba unajua hata katika nyakati za kawaida kwenye misiba huenda kuwa kuna baadhi ya watu pia wanakuwa na majonzi zaidi, lakini pia furaha yao ni kuona kwamba mpendwa wao bado yu hai, lakini akishafariki furaha yao huweza kukatika pale. Lakini pia Mwana FA ameweza kusema kwamba moja kati ya kitu ambacho nimeweza kukipenda lakini pia kukielewa, inakuwa ni ngumu sana kuweza kumfariji yule mtu ambaye ameweza kuwa amefiwa, huenda ni mtoto wa marehemu, baba wa marehemu, au anaweza kawa mume au mke au ndugu wa karibu, kuweza kumpa furaha kwa wakati ambao anakuwa kwenye matatizo hayo huwa ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu sana. Tukamsikilize tena Mwana FA anavyozungumza kitu hiki, then tutarudi tena.
Huwa naishiwa na maneno na nashindwa kupata maneno ya karibu mazuri ya kuyasema ni kwenye shughuli za maombolezo ya misiba, na sababu kadhaa. Moja, Ni kwamba hata ukisema nini kwenye misiba hakuna uwezekano wa kufuta kabisa huzuni ambazo huwa zimewajaa wale waliofiwa na mpendwa wao. Naweza tu kuimagine huzuni, simanzi na mzigo mzito mioyoni mwao ambao watoto wa marehemu mama yetu Grace wanaupata sasa hivi. Tunachoweza kuwafanya ni kuwaombea na kuwapa maneno ya faraja. Mwenyezi Mungu awatie nguvu katika kipindi hiki kigumu. Lakini pili, ukija kuongea baada ya wazungumzaji wazuri kama baba wa kiroho wa marehemu Mchungaji Mwamposa, watu wanakuwa wameshapata chakula chote cha kiroho. Jambo moja tu ambalo naweza kuliongeza, imeandikwa na tunakumbushwa kila wakati, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Najua dunia ina mambo mengi mazuri na mabaya, lakini ambayo kwa umoja wake yanatufanya tusahau wakati mwingine kwamba hii ni safari na kwamba kila mmoja wetu atarudi kwa muumba wake siku yake itakapofika. Kifo kinatakiwa kuwa ukumbusho tosha wa jinsi ambavyo mwanadamu anatakiwa kuwa karibu na muumba wake. Na waona mna nyuso za huzuni, umemsindikiza mama yetu, na inaonyesha jinsi ambavyo aliishi maisha yake vizuri, akiwapa ushirikiano wote waliokuja kwenye njia yake, waliowahi kukutana naye. Na hili linaonyeshwa na jinsi ambavyo mmejitokeza na jinsi ambavyo nyuso zenu zimejaa huzuni, lakini kifo chake kitukumbusha kwamba na sisi tuko kwenye njia hiyo hiyo.
Yes, hope umemsikiliza kabisa na umemuelewa kwa upana zaidi, na najua umeweza kujifunza vitu vingi kuhusiana na kitu hiki ambacho ameweza kukielewa. Ukweli umeongelewa, lakini pia kile kitu ambacho kinastahili kila mmoja mtu kuweza kukipata kichwani mwake, I think utakuwa umeweza kukipata kabisa. Kwenye mitandao yangu unapatikana kama Zildad kabisa, lakini pia Facebook, X na Instagram ni kwa jina moja tu. Lakini pia behind the camera wanamuita Baba Teti, baba wa mtoto mmoja. Ciao.